Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Tuzungumzie single katika mahusiano. Najua kuna vitu vingi sana umesikia kutoka kwa watu wako wa karibu na kutoka kwa jamii yetu. Kulingana na umri wako, unaweza kuanza kuona una mkosi, sababu wenye umri wako na marafiki zako wote hawapo single na wengine wanafika mbali kabisa na wanaona kama hawataolewa. Nikwambie, kipindi cha kuwa single ni kipindi cha maandalizi ya kuwa mume au mke bora, na maandalizi haya yanahusisha maombi, kujifunza neno na kusikiliza mafundisho mbalimbali na hata kusoma vitabu mbalimbali. Usishindwe na hekima za dunia hii zinazosemaga toka au tembea uonekane. Amini nakwambia, ndoa inahusisha ukuaji wako na maandalizi yako kuliko kutoka na kuonekana. Ya kupasa kwanza ujue mahusiano sio ndoa, hivyo usiwe na presha ya kuingia kwenye mahusiano hadi na wewe usiwe single. Wanaosemaga mahusiano ni sehemu ya kuchunguzana, na wewe unaamini hivyo, alafu unapenda unapeleka na hisia zako zote tena moyo wako wote kwa huyo ndugu. Sasa utamchunguzaje wakati upendo hustili vingi au hustili wingi wa dhambi? Tena upendo una nguvu kama mauti. Wimbo ulio bora 8 mstari wa 6. Je, haujaona mtu anakueleza jambo lake? Unasema kwani huyu haoni hii ni red flag? Mwingine anapigwa mara 5 akiwa huko huko kwenye mahusiano ya kuchunguzana, lakini bado yupo hapo hapo mpaka anakuja kugundua hakuna kuchunguzana, hawa wameshafanya mapenzi ya kuwa pamoja. Niliwahi kusema, angalia mapenzi yasikutoe akili zako kama Samson. Fikiria tu, Waamuzi 16, Samsoni anaulizwa na Delila asili ya nguvu zake, na anapotaja kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka, ndipo anapolala Delila anamfunga kweli kweli, alafu anamshtua Wafilisti hao. Anapoamka hawezi, mwanamke akatoa wapi hizi kamba na kwa nini hajaniamini mpaka amefanya hivi kujaribu. Unapobembelezwa na Delila, anasema tena kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, na anapoamka kesha fungwa kweli kweli. Embu fikiria kama ni wewe na akili zako usingejua nikamtajia ukweli, atajinyoa kuhakikisha. Lakini iko wapi akili ya Samson au mpenzi yameiondoa? Mapenzi yasikutoe akili kijana. Unasema mahusiano ni ya kuchunguzana. Embu fikiria, ni kweli kuna mtu unamchunguza? Au wewe upo kuhakikisha unaoa au kuolewa? Huwezi kuchunguza bila roho, hivyo usijikute wewe ni mwamba wakati huna roho ya kimungu ndani. Mapenzi yasikutoe akili kijana. Basi kwa leo naomba niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kupata somo linalofuata. Asante na karibuni tena.